Habari Mtanzania mwenzangu, ni Jumapili nyingine na kipindi hewani ni Jumlisha 255 Kwanza. Mimi ni binti mzalendo Lilian Sechelela Mendeje, na ndani ya Jumlisha 255 Kwanza kama kawaida tunaangalia utawala bora, demokrasia na maendeleo. Jumlisha 255 Kwanza inaletwa kwako na Tanzania Bora Initiative ikishirikiana na Clouds. Karibu. Karibu tuelimishane, karibu tufahamishane, karibu tujenge Tanzania bora tunayotaka wote. Wiki iliyopita tulikuwa tuna mjadala, tulikuwa pamoja na vijana wengi tukiongelea Tanzania tunayoitaka na tunaendelea kuijenga. Na tuliweza kupata mtazamo tofauti. Tuliweza kuangalia kuanzia utawala bora, demokrasia, ushiriki wa vijana wa kike kwenye masuala tofauti, vipaumbele ambao watu wenye ulemavu wanaweza kupewa, na tuliweza kusikiliza Perpetua akitoa mawazo yake, na aliweza kusema kwa kweli mambo ambayo ya kwamba sisi saa nyingine kama tunakuwa hatuangalii au kutoa vipaumbele kwa watu wenye ulemavu. Lakini maongezi yalikuwa ni mengi sana. Na wiki hii tukiwa tunajitayarisha kuingilia kwenye tukiangalia kuelekea kwamba tarehe 17 tunaelekea kuingia kwenye kufungua Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukasema kwamba ni vizuri sana tukikaa na tukiongelea zaidi kuhusu bunge. Na kwa haya ningependa kusema kuna namba mbili tatu ambazo ningependa kushare nanyi. Ni kwamba kwenye bunge hili la 11 tunaweza kuona kwamba kuna vijana wabunge 47 ambao miaka yao ni kati ya miaka 21 na 35. Na wabunge 112 ambao ni kati ya miaka 36 na 50. Na zaidi ya hapo kuna wabunge 92 ambao miaka yao ni zaidi ya miaka 51. Kwa tukisimamia na tukiangazia kwamba kama sisi tunasimama kwenye masuala na mada ya vijana, tungependa kupata changamoto kutoka kwa vijana wetu ambao mnasikiliza, lakini pia wale ambao tutakuwa wapo nao kwenye studio kuangalia je, ushiriki wetu utakuwa vipi kwenye bunge hili. Lakini pia zaidi ya hapo ni mambo gani ambayo labda tunadhani kwamba yatakuwa ni mada ambayo itapewa kipaumbele kwenye bunge hili la 11. Mambo ni tofauti sana na mambo ni changamoto tofauti ambayo kwa kweli vijana ambao tuko nao kama kawaida wako tayari na wana mchecheto kweli wa kuongea na sisi. Lakini zaidi ya hapo kama kawaida unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii kwenye Tanzania Bora Facebook pamoja na YouTube, tanzania_bora kwenye Twitter pamoja na Instagram. Hashtag yetu ni Tanzania Bora, na unaweza kutupata kwenye tovuti www.tanzaniabora.org. Swali letu kwenu ni kuelekea kuanza kwa vikao vya Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini matarajio yako wewe kama kijana wa Kitanzania katika bunge hili jipya? Ungependa uwakilishwe vipi? Kama nilivyosema, unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii Tanzania Bora Facebook pamoja na YouTube, tanzania_bora kwenye Twitter pamoja na Instagram, hashtag ni Tanzania Bora. Tukutane hapa hapa baada ya break kidogo, tukianza niwatambulishe kwa vijana wetu ambao tutaongelea kuhusu mada hii ya leo. Jumlisha 255 Kwanza.